Habari za wakati huu Pioneers. Na tamani tena kwa mara nyingine tena kukumbushana jamani, kwa yeyote ambaye anatumia labda Vodacom, jaribu kufanya kitu kama hichi. Hii ni kwa asilimia kubwa ya watu ambao hawajui. Ukibonyeza nyota 150 nyota 00 reli menu ya M-Pesa, chagua kipengele namba 4 wameandika lipa kwa M-Pesa. Ikishafungua, chagua kipengele namba 7 wameandika Visa card. Ukishafungua, kiache tu kama kilivyo, pitia pitia. Umeelewa nini? Ndugu yangu, tuna kazi kubwa sana mbele yetu. Nasisitiza tena, tuna kazi kubwa ya kuyatafuta maarifa yalipo, elimu ilipo. Haya ambayo viongozi humu wanaongea kila siku kwamba tujifunze cryptocurrency. Kwa kuwa tumeletwa na kitu kimoja kinachoitwa Pi, akili za watu wengi zimelala. Zimelala kwa kuamini kitu kimoja tu kinachoitwa Pi. Lakini bahati mbaya zaidi, mtu asijue Pi ni kitu gani. Yaani jinsi ulivyoijua Pi ni tofauti na Pi yenyewe. Nakwambia mimi, narudia tena, wewe hujaijua Pi. Jamani, Pi ni pesa. Ni pesa ya kimtandao, sio pesa unayoijua. Bahati mbaya zaidi, umeijua pesa wewe ambayo ni ya kushikika, pesa ya mtandao huijui. Nina wasiwasi sana, utakuja kutumiaje Pi zako? Unaambiwa jifunze kuhusu cryptocurrency, wewe unasema nasubiri open mainnet. Ikitokea open mainnet utafanya nini? Sikia ndugu yangu, japo kwa ufupi inajulikana kwamba kutakuwa na maana after open mainnet kutakuwa na opportunity ya kwamba wewe una uwezo wa kuswap, kuconvert kwa fiat money. Lakini dunia sio lengo lake huko. Ndio maana zimekuja hizi mambo. Hatuendi tena huko unakofikiria. Hatutaishi tena katika mazoea ya tabia hiyo uliyoizoea kwamba utatoa mihela, utatoa minoti. Nani atachapisha noti? Je, hukumbuki tangazo la BOT? Benki Kuu Tanzania imetangaza nini? Ndio kwanza wanataka kuanza kuzipukutisha noti. Sasa wewe umekaa na Pi zako ukisubiri kwamba itokee open mainnet uanze kutumia. Sawa, utatumia, lakini nina wasiwasi sana. Wengi sana watapoteza kile walichokuwa nacho. Inahuzunisha sana. Yaani mimi naona hivi, yani kama naona hivi, yani like. Kuna muda nimekaa nimewaza sana, yani jinsi ninavyoona kilio cha watu hapo mbeleni, kwa sababu vile ulivyotegemea itakuwa sio kabisa. Ndiyo, itakuwa yes kwa upande mwingine, kwa sababu ulikuwa ukiambiwa Pi itakuja kuwa succeed, itakuja kuwa open minded, kweli utakuja kuiona na utaona utamu wake na utaona manufaa yake, utajipongeza. Lakini je, mikiki mikiki ya kulinda utajiri mkubwa kama huo, je, knowledge unayo? Unaweza kujidefend kweli? Elimu ya mtandaoni huna, uko bize, unaambiwa jifunze elimu za mtandaoni, jinsi ya kulinda akaunti yako. Saizi tu hizi hela za kawaida za kimtandao hizi M-Pesa watu wanaibiwa, lakini mtandaoni jamani, Kucopy na kupaste link, kufungua malinki, kufanya hivi, kufanya hivi. Unajua wewe eh? Ndio kwanza hujui chochote kwa sasa hivi, unajua kumaini tu. Jambo dogo tu kabisa ambalo ni dogo kabisa la mwishoni silihesabii kama ni tatizo, kuicontrol account yako tu kwa sasa hivi in enclosed network, hatujaa kwenye open mainnet. Mtu atakuuliza hapa kimekuja hivi nifanyaje? Hapo sio open mainnet wala hayajaanza matumizi, kwamba ni website gani unaenda kununua kitu, unafanyaje kulipa, unafanyaje kikufikie, unafanyaje jinsi ya kuweza kuelewa nini unakinunua na unakinunua katika mazingira gani. Jamani, najikuta nashangaa tu, najikuta nasikitika kwamba jamani, Watanzania wenzangu, asilimia kubwa sana tunaenda kuumia kwenye hii project, kwa sababu saizi bado watu wanaumia, lakini haijawa open mainnet. Watu akaunti yao akifungua ile Pi app, achana na Pi browser, Pi app, yani vipengele vyote vilivyopo kwenye Pi app bado hajavimaster vizuri, wakati hivyo vipengele kiufupi ni kwamba ni vipengele vinavyotumika tu katika kuendesha program kwa sasa hivi, ili wewe kujipatia nini. Ni vitu vidogo, havijawekwa vitu vyenyewe ambavyo utakaa wewe kwenye open mainnet ukakuta kwamba pale eti kuna security cycle sijui pale 100% sijui pale wamekucholea umeweka referral wangapi, sijui hapa chini inaonyesha mapicha picha ya watu. Ndugu yangu, kila kitu kitafutwa, kila vitakuja vitu tofauti na unavyodhani. Je, unajua hivyo vitu ni vitu gani? Una kazi kubwa sana ndugu yangu, chukua hatua sasa. Tumieni simu zenu vizuri, acheni kuangalia vichekesho kwenye TikTok. Baada ya kucheka hutanufaika chochote zaidi ya kwamba umepoteza MB. Ni vema MB zako ukazipoteze kusearch kwenye YouTube huko, jinsi ya kupurchase vitu, jinsi ya gani ya kuna aina gani za wallet, namna gani wallet zinavyo operate, namna gani unavyoweza kucreate email account, namna gani unaweza kuilinda account yako, email inafanyaje. Kuna mtu humu simu yake anayo na ina email kabisa, lakini hana password ya email yake. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, yaani kwenye matumizi yote ya mtandaoni, email address ikiwa na password yake ndo ufunguo wa, yani fanya hivi, ni kama nyumba iliyojengwa yenye, yani ni kama nyumba yako ulivyoijenga wewe na kuiwekea milango, kiasi kwamba kila uhitaji wako utakapo kuhitaji kwamba unataka kuingia chumba fulani ukachukue kitu fulani, lazima ufungue na funguo. Kila unavyotaka kwenda chumba hichi chooni, kuna funguo, kuna kufuli, lazima uende na funguo yake. Kwa hiyo chochote utakachokifanya to get in and to getting out, funguo inatumika ambayo ni email address na password, ndipo na vitu vingine vitafuata. Yani sijui hata nisemaje, yani huku mtandaoni hauwezi tu ukaingia tu yani ukafungua kitu hivi hivi. Yani hii Pi ndugu yangu haijawekwa rasmi kwamba ni kwa ajili tu ya kwamba eti uje utoe iwe pesa ya Kitanzania. Ni pesa ya matumizi. Je, utakuja kuendeshaje maisha yako wewe? Hujui unaingia kwenye taasisi ipi, unaingiaje, unafanyaje? Yani kwa mfano unafanyaje? Kwa hiyo uwizi unaouona sasa hivi ni kwa sababu haijawa open minded. Lakini niambie watu saizi pesa yetu tu ya kwenye M-Pesa tunaibiwa na matapeli wetu wa mtaani, ndugu zetu wanatuibia kabisa kwenye simu. Sasa huku ndio noma, Bora huku unaweza kushtukia, kwa sababu atakutumia message kwamba ile hela ya kodi nayo kudai weka humu, utasema ah, nyo hawa matapeli hawa, mimi mwenyewe nimejenga, ananiambia kodi na delete. Basi si rahisi japo wengine wanafaulu, ina uhafadhali kidogo, lakini kwenye Pi ndugu yangu ndio noma deadly kabisa, kwa sababu yani inaweza ikawa ni website ambayo kabisa imeonyesha si saizi hamu yako wewe ni kununua magari ni kununua si nini, wameandika kwa Pi. Madam tu wamekwambia unanunua kwa Pi, wameweka website fake. Website fake zitakuwa nyingi sana. Je, utazijuaje? Utaanza kuingiza email yako hapo kwamba ndo ununue sasa, kwa sababu unaruhusiwa. Ukiingiza tu taarifa zako, ndugu yangu, tayari uko under control, umeshawekwa kitasa, umetekwa, upo mtukati. Sijui umeshasikiaga watu wanapigwa roba. Yaani mtandaoni kuna ukabaji, yaani kama ambavyo unasikiaga watu wanaguda, yani anakugwida kabali moja hivi wamekukaba vibaka. Basi mtandaoni ukifungua tu website za watu ili uweze sasa kupata mahitaji, umeingia sokoni, huko ndio vibaka utakutana nao sasa, kwa vile hautajua huyu ni kibaka au sio kibaka, huna elimu juu ya masuala ya kimtandao, mmekaakaa tu kusubiri open mainnet ambayo ikija haitakusaidia chochote, kwa sababu leo hii watu mnaowaomba msaada wanawasaidia kwa sababu mpo kwenye grupu moja. Siku ambayo nakumbuka tupo wengi sana, hasa siku ambayo wewe unahitaji kupata vitu vyako, eti kila unavyotaka kununua kitu unampigia simu, nielekeze, nataka kununua kitu fulani. Sidhani kama hicho kitu kitawezekana, sidhani. Nakumbuka kwamba saizi tunaambiwa tusiuze Pi, ni kosa, lakini kumbuka baada ya open mainnet tutaruhusiwa kuuza Pi. Je, ukikwanguliwa Pi zote hakuna cha kusema eti mtu anafungiwa sijui eti amekuibia Pi. Yani uizi wa namna hiyo, Pi 1000 kusafirishwa ni kawaida tu, mimi nakwambia tena. Kwa hiyo jitazame sana, umeshika kitu ambacho unatamani kikutokee, alafu hujajiandaa chochote. Pesa ya Pi ni pesa ambayo itatumika mtandaoni, na mtandaoni umekuwa mvivu kujifunza mtandaoni watu wanafanyaga nini. Mfano mdogo nimekutolea tu hapo. Kila siku una line ya M-Pesa, unajua kutoa pesa, lakini nimekupa tu sample ndogo ujue kwamba elimu ni pana sana ya mtandaoni, unatakiwa ufuatilie vitu. Kipengele hicho namba 7, ukitoka M-Pesa chagua lipa kwa M-Pesa, angalia kipengele namba 7. Je, umeiona hiyo? Je, umewahi kufanya hiyo? Unaangalia tu kama mapicha picha, unaangalia tu kama yani hujui, yani umekaa tu yani kama umepigwa sindano ya ganzi. Aya, hiyo ni line kavu, sio online. Sasa hapa hujaingia kwenye software za mtandaoni, kwenye link, kwenye apps. Jifunzeni kutumia application jamani, jifunzeni Binance. Binance ndo kitovu cha wewe kukupa uelewa mkubwa, japo mnahisi kwamba watu wakiwaambia mambo ya cryptocurrency, jifunzeni kuhusu Binance, mnaona kama kwa nini hawasemi jifunzeni juu ya Pi? Yaani ni nyama ya nguruwe na kitimoto, hamna utofauti hapo eh? Yaani useme kwamba mimi sili nyama ya nguruwe na kula kitimoto eh? Yaani ndo unachokimaanisha. Yaani ni kitu ni mle mle, ni vitu vinavyoshirikiana sana. Yaani ni vocha na namba ya simu, yaani ni vitu vinavyoendana sana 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 sana, yani ni kitu kimoja. Kwa hiyo jamani, amkeni, fuatilieni mambo ya mtandaoni. Baada ya open mainnet ni mpoteano, kila mtu atakuwa ubize na mambo yake. Wale ambao saizi wanawasaidia bure, ndio baadaye hao hao baadaye mtaanza kujuta. Na nikwambie, pesa mwanaharamu. Leo hii mtu hataona hatari siku ambayo hujui chochote, anakuambia huyu bwegebwege huyu mwache nimkomeshe. Yaani unajikuta kwamba unafundishwa namna sasa ya kuzihamisha hizo ziende sehemu nyingine. Wewe unajua kwamba Kumbe zilishahama zingine, ujue jinsi ya kuziweka kwenye available balance, zinakuapuliwa zote zinaenda. Ni kama vile tu humu mtaani humu, mtu ajui kutumia M-Pesa, ametumiwa hela ajui vizuri, mnakuta hela zimo humo, wengine wanaenda naomba ukanitolee hela, anahamisha hela. Sometime wengine hajui kusoma. Yaani jamani, sijui nisemaje, lakini point yangu ni hiyo tu kwamba nawakumbusha tena, jifunzeni kwa kuwa mpo kwenye mitandao. Pi ni kitu cha mtandao. Ukikwepa kujifunza vitu vingine ukasema unaitaka Pi, ndo ni vile nimekuambia, ni sawa na nyama ya nguruwe na kitimoto. Yaani ni kitu kimoja tu, kwamba mimi sili kitimoto ila nakula nyama ya nguruwe. Yaani jamani, wakati unachekesha kwa sababu Pi ina wallet yake, na wewe ushazoea M-Pesa tu, wewe ushazoea tu kushika hela, mtu akulipe uiweke mfukoni. Sasa hela itakuwa kwenye wallet, utaipeleka wapi? Imekuwa open mainnet, sasa hela ipo kwenye wallet, unafanyaje? Hapo ndio mziki, kwa sababu application mbalimbali za kufanya malipo zitakuwa huko, exchange mbalimbali zitakuwepo kulingana na currency unayotaka kufanya malipo. Sio, umenielewa? Unataka kulipa kiinternational, unataka kulipa kihivi, utaswap hivi, utafanya hivi, mambo mengi sana jamani. Jifunzeni kuhusu cryptocurrency, jifunzeni kuhusu sarafu zingine, jifunzeni wallet zinafanyaje kazi, jifunzeni jinsi gani unaweza kutransfer, jinsi gani unaweza kuprotect, jinsi gani ni website gani maarufu zinazoweza kutumika kwa ajili ya masuala mbalimbali kuhusu malipo, kufanya nini. Jifunze kuhusu Alibaba, jifunze kuhusu Amazon, kwa sababu huko ndiko sokoni. Nyie saizi hapa mnataka open mainnet. Open mainnet hautaikuta Mwanjelwa. Baada ya open mainnet usitegemee kwamba Watanzania wote, we mwenyewe unaelewa kuna Watanzania wengi ambao hawana Pi. Utawalipaje hao watu kama haujui kuingia kwenye maujanja, kwenye mawebsite humo ndani ya dakika sekunde 7 ukafanya jambo lako chapu, hela hii hapa chapu kwa haraka, hela ikawa imeingia kwenye akaunti yako, ikawa imeingia kwenye mobile money chapu chapu, katoa huku kapeleka huku, kitendo tu cha sekunde 7 tu umetoa huku, umetoa huku, kafanya hivi, kaingia password, ukafanya hivi, ukafanya hivi, mwamala huu hapa, hela hii hapo umelipa. Haya, unamuuliza nikulipe kwa njia gani? Chapu. Lakini Pi unazo, lakini sio kwamba kila mtu atakuwa na Pi. Kuna namna ambavyo wewe unatakiwa uanze kujifunza hivi sasa kupitia mitandao. Jifunze sana, acheni kuangalia TikTok vichekesho. Baada ya kucheka hakuna utakachoambulia, ila ukianza kufuatilia kwenye X website huko mbalimbali unapata updates mbalimbali, unaona dunia inavyoenda jamani. Haya, sawa, tufanye hivyo tu. Hatuna namna, itabidi tu tukumbushane kwa njia hiyo.